Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo ikiwa ni Jumatatu Mei 7, 2018. Nitakupitisha kwa ufupi katika magazeti yaliyotufikia kwenye meza yetu ili kuona yale yaliyojiri na kuamua ni gazeti gani utajipatia kwa siku hii ya leo. Mtazamaji wa NEC TV, mtakuwa nami Margaret Chambiri. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema walioficha wenye vyeti feki kung'oka. Hii ni kauli ya JPM. Lakini pia kuna habari nyingine inasema 87,643 kuanza mitihani kidato cha sita leo. Habari nyingine, stendi zote mpya nchini ziwe na maeneo ya mamalishe. Hii ni kauli ya rais. Lakini pia kuna habari picha katika gazeti hili ikimwonyesha Rais John Magufuli akikata utepe kufungua rasmi kituo cha mabasi cha kisasa cha Msamvu mkoani Morogoro, huku viongozi wengine wa serikali, wabunge na viongozi wa dini wakishuhudia kwenye hafla iliyofanyika mkoani humo jana. Lakini pia kuna picha ndogo hapa ikionyesha muonekano wa kituo hicho cha mabasi cha Msamvu. Ni habari katika gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema mafuta ya kula yaanza kuadimika, viwanda vyasitisha uzalishaji kutokana na uhaba wa mafuta ghafi, baadhi ya maeneo nchini bei ya bidhaa hiyo yapanda. Lakini pia kuna habari ile ile ya wanafunzi wa kidato cha sita kuanza mitihani yao. Habari hapa inasema dakika za mwisho, ikionyesha wanafunzi wakiwa katika majadiliano wakijiandaa kwa mitihani hiyo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Magufuli awakingia kifua wamachinga Morogoro. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania, umri wa madaktari maprofesa kustaafu waongezwa. Habari hii itapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosema urais 2020 waivuruga CCM Zanzibar, mawaziri watajwa kupigana vikumbo, Dr. Shein aonya, majina yao kufikishwa NEC, kamati ya Mangula ya Noa Panga. Hili ni gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema barua ya mnusuru Askofu Malasusa yasomwa makanisani. Ni barua kumnusuru. Ni gazeti Mtanzania, mtazamaji wa NEC TV. Gazeti Nipashe, Alikiba kotini matunzo ya mtoto. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ukombozi kiwanda kipya cha madawa kikijengwa. Hapa pia kuna habari picha ikimwonyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Ummy Mwalimu akizungumza jambo na mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi katika sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi la kiwanda cha dawa cha M Pharmaceutical kitakachojengwa Kerege wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, mtazamaji wa NEC TV, stendi Msamvu yaingiza shilingi milioni 3 kwa siku, bodaboda mamalishe kicheko. Mamalishe na babalishe kicheko. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wabunge wawakilishi wawekwa kikaangoni Zanzibar, ni wale wanaoshindwa kutekeleza ilani ya CCM. Dr. Shein amuru wasipitishwe uchaguzi 2020. Lakini pia kuna habari picha ile ile ikimwonyesha Rais Magufuli akiwa na viongozi wengine akikata utepe kuashiria ufunguzi wa kituo cha mabasi cha kisasa cha Msamvu katika manispaa ya Morogoro hapo jana. Lakini habari ile ile ya mitihani kidato cha sita kuanza leo imejitokeza pia katika gazeti hili la Uhuru. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti la The Citizen, habari kubwa inasema uhaba wa mafuta ya kupikia waikumba nchi. Utafiti unaonyesha kwamba bidhaa hiyo imepungua katika mzunguko maeneo mengi ya nchi. Habari kwa ufafanuzi katika habari hii inasema kiwango kilichopungua ni sawa na asilimia 63 ambazo ni tani 360,000. Lakini pia uzalishaji wa ndani unaonekana kwamba ni asilimia 37 sawa na tani 210,000. Kiwango kinachoweza kupatikana kwa sasa kinafikia asilimia 25 tu.
Lakini pia kuna habari ile ile ikisema zaidi ya 87,000 ni wanafunzi hawa kufanya mitihani yao ya kidato cha sita hii leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yajiingiza katika kusimamia kwa benki za Twiga Bancorp na TPB. Hili ni gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News habari kubwa inasema TRA yajielekeza katika walipa kodi wapya wapatao milioni 15. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JPM akemea upendeleo ni katika taasisi za umma. Lakini pia habari nyingine ni ile ile ya JPM akizindua kituo cha mabasi cha Msamvu. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha kituo hicho muonekano wake kwa nje. Hili ni gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC TV, na katika gazeti la The Guardian habari kubwa inasema bodi ya utalii yajielekeza katika soko la utalii huko mashariki mwa Ulaya, ikionekana kwamba eneo hilo sasa lina uwekezaji, linaweza kuwa mkombozi kwa sekta ya utalii hapa nchini. Lakini pia kuna habari nyingine inasema IPP yaingia ubia katika kujenga kiwanda cha madawa huko Bagamoyo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema shule mkoani Arusha za ungana katika kufanya tukio la kumbukumbu kwa wanafunzi waliofariki katika ajali ya mabasi. Hili ni gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo, nikianza na gazeti hili hili la Guardian. Habari kubwa kwa upande wa michezo inasema Tanzania kupeleka wakimbiaji wawili katika riadha, mashindano ya riadha ya vijana wadogo Afrika. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ndemla akumbana na wakati mgumu. Ni habari za michezo katika gazeti la Guardian. Gazeti la Daily News habari inasema shughuli imekamilika kwa Simba. Lakini pia habari nyingine inasema ubalozi wafichua uhujuma ni katika ofisi za riadha hapa nchini. Ni gazeti la Daily News michezo. Gazeti la Citizen ni ile ile ya Simba na ligi kuu ya Vodacom, ambapo Simba sasa inaelekeza furaha zake kwa kuwa imejihakikishia kuchukua ubingwa huo. Gazeti la Uhuru michezo, msijisumbue kuhesabu Simba bingwa ligi kuu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Niyonzima hatarini kutemwa. Habari nyingine inasema kocha apewa rungu Yanga. Ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti la Nipashe, Simba kutangazia ubingwa Singida, Okwi avunja rekodi ya Boko, sasa amtafuta Tambwe. Ni habari ya michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti Mtanzania, habari kubwa ya michezo inasema Simba yajiandalia sherehe, ni baada ya kuipiga Ndanda kimoja, sasa yabakiza pointi 2 kutoa ubingwa. Ni baada ya mchezo wa jana wa Simba. Ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania. Gazeti Nipashe. Gazeti Mwananchi, mtazamaji wa NEC TV, michezo, habari inasema Simba bado pointi 2. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Failuna awazima wa Kenya Mbeya Tulia Marathon. Hili ni gazeti la michezo katika habari, yani gazeti la Mwananchi katika habari za michezo, mtazamaji wa NEC TV. Na sasa nihitimishe na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Okwi aisogezea Simba ubingwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ligi ya wanawake ya simama. Ni habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi hii ya leo. Nikukumbushe tu habari kubwa ni pamoja na kuanza kwa mitihani ya kidato cha sita hii leo. Tuwatakie kila laheri wanafunzi wetu ili waweze kufanya vizuri. Mlikuwa nami Margaret Chambiri, nasema asanteni na asubuhi njema.